Ijumaa Mubarak na alasiri njema popote unapotazama KBC na karibu kwenye Kurunzi Mashinani hii leo. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba watu wawili walifariki na wengine kadhaa wakajeruhiwa kufuatia ajali mbili za barabarani mjini Machakos. Polisi wanasema dereva wa lori liliepuka kuteleza kiasi cha kutoweza kutambulika. Kunradhi, liliteketea kiasi cha kutoweza kutambulika. Dereva huyo asemekana aligonga gari dogo kabla ya kugonga lori la mizigo na lori lake likateketea. Polisi walisema dereva huyo alikuwa akiandamwa na wahudumu wa bodaboda katika mji huo kutokana na madai ya kumgonga mtu aliyekuwa akitembea mjini humo na kusababisha ajali hizo mbili. Mabaki ya magari hayo mawili na pikipiki yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Machakos, uchunguzi ukiendelea kuhusu mkasa huo.
Ilikuwa inahepa kuelekea pande za Nairobi, imekuja kugongana kichwa kwa kichwa na lori baada ya kugonga gari ndogo aina ya Nissan, na papo hapo imeweza kugonga pikipiki tatu ambazo zilikuwa zimeegezwa kando ya barabara. Dereva mmoja akawaka moto ambaye baadaye ameokolewa na kuzimwa na wafanyikazi wa petrol station ya Rubis.
Trela imegongwa na lori ingine, wamesukumana mpaka huko kwa barabara kando kabisa, mahali tunakwanga na stage yetu.
Gari zetu za kuzima moto zilikuja immediately, tulipiga simu, gari yetu ya hapa Machakos ikafika haraka na ikaweza kuzima huyo moto. Kitu kile cha kuhuzunisha ni kuwa huyo dereva mwenye alikuwa anajaribu kutoroka amekufia ndani, amechomeka, amekufia ndani.
Mbali na hayo, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing amekanusha madai yanayomhusisha na vitendo vya ujangili katika eneo la North Rift. Kupitia wakili wake Danstan Omari, Pkosing amesema anahusishwa na shughuli hizo kimakosa kwani anamiliki ndege ya helikopta ambayo imedaiwa kutumika katika mashambulizi ya kijangili. Amesema masaibu yake yamechochewa na mahasidi wake wanaonuia kumtenganisha na wakazi wa eneo bunge lake, wakati huu shughuli ya kumsalimisha silaha zinazomilikiwa kiharamu inapoendelea.
Mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing alifika kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi akiandamana na wakili wake Danstan Omari na wabunge wengine. Hii ilikuwa mara ya pili kwa mbunge huyo kufika hapa katika muda wa saa 24 baada ya kuhojiwa hapo jana usiku. Wakili wake anasema mbunge huyo anaonewa kwa kumiliki ndege ya helikopta inayohusishwa na shughuli za kijangili.
Mheshimiwa was faced with allegations of having bailed out bandits. We explained that it's the court that gave the cash bail, and Mheshimiwa paid for them as their own constituencies. But we were told now the investigation has changed, and the new investigation they are dealing with is the commercialization of the bandit economy. That Mheshimiwa is involved in money laundering. Mheshimiwa, out of that money laundering, he bought a chopper, and they are trying to investigate on two choppers. We have explained to them that Mheshimiwa's chopper is available at Wilson Airport. They don't need his consent to go there. Two, we have also explained to them that Mheshimiwa has never been involved in money laundering. The fact that he owns a chopper, it's not a criminal offense in this country.
Omari amesema hii ni njama ya kuhakikisha mbunge huyo hata kuwepo katika eneo bunge lake wakati shughuli ya kusalimisha silaha zinazomilikiwa kiharamu inapoendelea.
And he's being dragged out of Pokot region. The operation is starting today so that he's not there to observe what happens with his people.
There are places where you go for 100 kilometers without a road. There are places where you go to a whole location and there's no school. These people require development, and I'm assuring you, if the operation is coming with the development, then we are going to succeed. If we are going to do what we've done before and expect different results, I'm not a prophet, but history will judge us. That we've got more than 29 operations since the Jomo Kenyatta. None of those operations have actually helped borne any fruits.
Pkosing anatarajiwa kufika kwenye makao ya DCI tena mwendo wa saa 10. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.
Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba serikali inapania kutoa tena ardhi ya magereza iliyonyakuliwa huku ikitoa tahadhari kwamba walionyakua ardhi hiyo watachukuliwa hatua za sheria. Katibu katika idara ya urekebishaji tabia Mary Muthoni amesema wanasubiri ripoti ya jopo lililoteuliwa kuchunguza visa vya unyakuzi wa ardhi ya magereza kabla ya kuchukua hatua.
Akiongea mjini Kitale wakati wa ziara ya ukaguzi wa gereza la Kitale, katibu katika idara ya urekebishaji tabia Mary Muthoni alisema serikali itatoa ardhi yote ya idara hiyo ambayo imenyakuliwa na maafisa wa ngazi za juu serikalini katika kipindi kilichopita. Muthoni alisema serikali inasubiri kupokea ripoti ya jopo ambalo limekuwa likinakili ardhi yote ambayo imenyakuliwa.
We have a task force that is already looking into place, and we are highly waiting for the recommendation of the task force so that we are able to implement. As Correctional Services Department, we are very much willing to collaborate with other state actors to ensure that we are at par. But prison has had huge chunks of land.
Alisema unyakuzi wa ardhi hiyo umeathiri juhudi za kupanua magereza ya humu nchini. Alisema baadhi ya visa vya unyakuzi ni za tangu jadi na hivyo ipo haja ya kufanya upekuzi wa kina kabla ya kuanza shughuli ya kutoa ardhi hiyo.
Land issues is a very thorny issue in our department, and these are historical cases. They have not started today when I've become the PS. They've been there. We have reports, we have everything.
Magereza ya Kitale na Kapenguria ni miongoni mwa yale yaliyoathiriwa zaidi na unyakuzi huo. Khalid Abdullahi, Kurunzi Mashinani.
Tukiondoka magerezani huko Kilifi ni kwamba wakazi wa kaunti hiyo walipata sababu ya kutabasamu baada ya mahakama kudumisha ushindi wa gavana wao Gideon Mung'aro. Walalamishi watatu walikuwa wamewasilisha rufaa mahakamani kupinga ushindi wa Mung'aro kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana.
Zilikuwa mbwembwe na shangwe mjini Kilifi baada ya mahakama kutupilia mbali rufaa dhidi ya ushindi wa gavana Gideon Mung'aro. Wakibeba mabango huku ngoma na nyimbo zikishamiri, wakazi hao waliandamana kwenye barabara za mji hadi nje ya afisi wa gavana huyo wakishangilia ushindi huo. Mung'aro alisifia uamuzi wa mahakama na akawashukuru mawakili wake na watu wa Kilifi kwa kusimama naye.
Mimi ndio nilichaguliwa na leo koti imeidhinisha kwamba mimi ndio gavana wa Kilifi. Mambo ya watu kufikiria kuna ukora utaendelea huko maofisi kando kando ya kaunti, hakuna.
Mung'aro alisema hilo lilikuwa wingu linalopita na sasa ni wakati wa kuhudumia wakazi.
Kuanzia mwezi wa tatu, ubalozi yule ambaye niko nayo leo na wafadhili wa UNEP, United Nations, tutaanza kutengeza mazingira park. Itakuwa mahali ya watu wa Kilifi kustarehe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba jameni, asanteni kwa maombi yenu, asanteni kwa kura zenu.
Naibu gavana wa kaunti hiyo Flora Chibule alisema uamuzi huo ni afueni kwa watu wa Kilifi.
Tunasema sisi ni watu wa kupenda haki, demokrasia. Kwa hivyo walifuata demokrasia, lakini court ikatoa ruling, na tunasema Mung'aro tosha.
Ushindi wa Mung'aro ulipingwa na walalamishi watatu ambao sasa watalazimika kulipa gharama ya kesi hiyo. Ruth Wamboi, Kurunzi Mashinani.
Rais William Ruto amewasili nchini Ethiopia kwa kikao cha kawaida cha 36 cha marais na viongozi wa serikali wa bara la Afrika. Wakati wa kikao hicho, rais atashauriana na viongozi wengine kuangazia mbinu za kutekeleza biashara miongoni mwa mataifa ya bara Afrika chini ya mwavuli wa biashara Masuala mengine yatakayojadiliwa ni pamoja na amani na usalama barani, mabadiliko ya tabia nchi, kujitosheleza kwa chakula na afya. Akiwa mwenyekiti wa kamati ya ushirikishi ya viongozi wa serikali barani Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, Rais Ruto ataongoza mkutano wa kutathmini mapendekezo ya mkutano kuhusu mazingira wa mwaka jana na kutoa mwongozo kuhusu masuala muhimu yanayohusiana na mazingira ulimwenguni. Sasa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuondoa mkanganyiko kuhusu mpito wa wanafunzi wa Junior Secondary kuhakikisha watoto wote wanajiunga na shule hizo. Akizungumza katika eneo bunge hilo alipotoa mwongozo kwa wazazi wanaotuma maombi ya ufadhili wa elimu, Wanyonyi alimhimiza Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuchukua hatua za haraka kuwasaidia wanafunzi na wazazi ambao wamechanganyikiwa kuhusu mpito wao katika shule za Junior Secondary. Haya yanajiri huku ripoti ya hivi majuzi ikidokeza kuwa zaidi ya wanafunzi 200,000 waliopaswa kujiunga na shule za Junior Secondary mwezi huu hawajaripoti shuleni.
We want to be very clear how this junior second is going to function, na vile haita create confusion kwa the system ya ile iko sahi.
Maafisa wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET pamoja na wanachama wa bunge la kaunti ya Busia wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha mpango wa ufadhili wa masomo unatekelezwa ipasavyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa ufadhili wa masomo katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2022-2023, gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma alielezea kusikitishwa kwake na hali duni ya viwango vya elimu katika kaunti hiyo na kutoa wito kwa wadau wa elimu kukidhi juhudi za viongozi katika kuhakikisha matokeo bora kwenye mitihani ya kitaifa.
I know that this is a moment all the Busia stakeholders in education, parents, and the whole community has been waiting for. We just want to thank the governor and the Department of Education making it possible for us to roll out this sponsorship to the learners of this county.
Whether you are a parent, you are a teacher, you are a leader in this county, you cannot proudly walk when education is being discussed. And if we are shy to make that a core issue in everything that we do, then I don't know how we are going to solve it. Because me expected, even if this is not to discuss that, it is to disburse bursary, but it's towards supporting that output. So hata sisi kama walimu, viongozi, if we cannot tackle this thing and face it in the face and say kuja tuonane mundu humundu, this failure seems to be overrunning this society and this community.
Your Excellency the Governor, and then you sit down.
Katika kaunti jirani ya Vihiga ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Wilbur Ottichilo ameahidi kupanua nafasi za masomo kazini chini ya mpango wa gavana wa kufadhili elimu. Ottichilo alidokeza haya alipokuwa akisherehekea matokeo bora ambapo zaidi ya wanafunzi 80 walinufaika na mpango huo wa elimu wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali mwaka huu. Akizungumza huko Vihiga wakati wa kikao kuhusu taaluma na wanafunzi waliofaulu katika mtihani wa kitaifa, Gavana Ottichilo alisema serikali yake inatafuta ufadhili zaidi wa masomo kutoka balozi mbalimbali ili kusaidia wanafunzi hao kutimiza ndoto zao.
For us as a county, we have done our part. So as students now, we are very sure majority of you will be selected for various courses in the universities and other colleges. We are keen to know How you are going to progress, because you are part of us.
As per now, we've already paid the fees for Form 2s up to Form 4s in full. They are in school settled. Form 1s, we deposited their slips yesterday, and the remaining are being given in today. So at least by tomorrow, we want to have finished paying the fees for all, even the Form 1s.
Watoto wanaorandaranda mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wameiomba serikali kuwapeleka katika shule za mabweni, kwani wakipelekwa katika shule za kutwa huenda wakarudi tena mtaani. Watoto hao pia wanahimiza serikali wanunulie vifaa vya masomo na pia kuwasaidia wale waliofikisha umri wa miaka 18 kupata vitambulisho vya kitaifa. Sheila Yogo anatuarifu.
Watoto hawa wanaorandaranda mjini Maralal, kaunti ya Samburu, walipelekwa katika afisi ya chifu, huku serikali ya kaunti hiyo ikijitahidi kuwaondoa mitaani watoto hao wa kurandaranda. Baadhi ya watoto hao wameitaka serikali kuwasaidia watimize ndoto zao. Loitimu Lengate, ambaye maskani yake yamekuwa mitaani, anaiomba serikali kuwapeleka katika shule za bweni.
Nitoka tu hii maisha tana nimechoka. Sasa naomba serikali tu wakuje tu tusaidie, hata kama ni kutupeleka boarding, atununulie uniform, masanduku, lakini si day school. Juu day school tena ukienda day school ukitoka sahi kwa shule, for example kwa shule utatamani gam na utatamani tena tano. Sasa mimi ningependa kwenda Lodekejek boarding.
Pia wameomba serikali kuwasaidia kupata vitambulisho vya kitaifa kwa waliofikisha umri wa miaka 18.
Saa hii mtu hawezi kuandika kazi bila ID. Saa hii hata kupatikana bila ID na serikali ni mkora. Kitambulisho tafadhali, tunaomba serikali tusaidie sisi tafadhali. Sisi tumekuwa watu wazima na sasa tuko na miaka tumepitisha zaidi ya kupata ID.
Vijana hao wanasema kuwa watatumia vitambulisho hivyo kutimiza haki yao ya kidemokrasia.
Na sisi kwa wakubwa sisi kitambulisho sisi, mimi nikipata sasa kitambulisho onyoe mimi hivi, nikipata hivi mimi nitafanya kazi yangu kulingana na venye nataka kitambulisho. Hata nikienda kwa wakati kura itapigwa hivi, nitapiga hata mimi kura ndio nijulikane mimi ni Mkenya.
Naibu wa chifu ameomba serikali kuwatengea watoto hao makazi. Chifu wa eneo hili amewahimiza walimu kuwapokea watoto hao shuleni wakati utakapowadia.
Ninge urge wale walimu kwa mashule ambao tutapeleka watoto, because as from Monday tutaanza kuwapeleka shule za boarding kulingana na vile wamesema. Kuna wenye wanasema wanaenda Lodokejek, kuna wengine wanataka Losu, tutawapeleka huko. Kuna wengine wanataka Kisima. So hata kama tutamleta kama hana uniform, asome mpaka tuhakikisha kwamba ako na uniform.
Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Kurunzi Mashinani.
Tukiendelea na taarifa hizi huko Migori ni kwamba kaunti ya Migori inakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji huku eneo la Nyatike likiathirika zaidi. Wakazi wanalazimika kutembea kilomita kadhaa kutafuta maji kutoka chemichemi ya Nyandiwa ambapo ni chemichemi pekee iliyo katika eneo hilo pana na kame.
Wanawake ndio walioathirika zaidi katika eneo bunge la Nyatike, wakilazimika kutembea mwendo mrefu kuteka maji. Wamesema kuwa makali ya ukame wamewalazimu kutotangamana na wenzao katika jamii, kwani wanatumia muda wao mwingi kutafuta maji. Katika kijiji cha Nyandiwa, maji kutoka kijito hiki kisicholindwa yanabubujika, huku binadamu na mifugo waking'ang'ania maji machafu. Akoth Elida, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Nyandiwa, alisema alilazimika kutumia maji chafu kwa miezi kadhaa kwani hawana njia mbadala. Elida anasema kuna chamuko la maradhi yanayosambazwa kupitia maji katika eneo hilo, na sasa wanashuku magonjwa hayo yanasababishwa na uchafu.
Sisi tunatumia maji lakini tunahangaika. Maji yenyewe tunang'ang'ania na ng'ombe. Kila mtu anatoka saa 10, yani maili, niseme kama maili 10 anakuja kuchukua maji hapa Ndiwa.
Huku ukame ukikithiri kote katika kaunti hiyo, wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Migori kutafuta suluhisho la kudumu.
Somebody can walk a kilometer, 15 kilometers for this water here in Nyatike. And it is a spring that has been permanent here for so many good years. So why can't you improve this water for us so that Our people can be helped.
Afisa mkuu wa masuala ya maji na kawi katika kaunti ya Migori amesema wametenga fedha za kukarabati vyanzio asilia vya maji. Afisa huyo aliongeza kuwa wanashirikiana na washirika wengine wa miradi ya kudumu katika maeneo tengwa ya kaunti ya Migori kushughulikia tatizo la uhaba wa maji.
Procurement processes are ongoing, and within the next 25 to 30 days, the contractor should be on site to ensure that work is ongoing. So Ndio Water Project is a spring, but it also has a borehole next to it. As I said, that was dug about 25 years ago by Rotary, but the county government took over the project and has been carrying out extension works and improving on the water works to provide water to the people in the area.
Tatizo la maji linajiri wakati ambapo ugonjwa wa kipindupindu umeripotiwa katika baadhi ya sehemu za humu nchini, kaunti za Meru, Garissa, Wajir na Tana River zikiathirika zaidi. Serikali imeimarisha kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu pamoja na udumishaji usafi ili kuzuia msambao wa ugonjwa huo.
Benki ya Maendeleo barani Afrika imesema itahakikisha miradi iliyoanzishwa katika kaunti ya Makueni inakamilishwa. Mkurugenzi wa benki hiyo katika kanda ya Afrika Mashariki, Nena Nabwafu, ametaja bwawa la Thwake ambalo alisema litaimarisha uzalishaji wa chakula katika kaunti hiyo. Ujenzi wa bwawa kubwa la Thwake unafadhiliwa kwa pamoja na serikali ya Kenya na Benki ya Maendeleo barani Afrika, mbali na miradi mingine ikiwemo miradi ya unyunyiziaji mashamba maji ya Kemwe na Utangwa na chuo cha kiufundi cha Kibwezi Magharibi kwa lengo la kuharakisha kukamilika kwa miradi hiyo. Ujumbe kutoka kaunti hiyo ulihamasishwa kuhusu mbinu za kuainisha mipango ya maendeleo na miradi inayofadhiliwa na benki hiyo kupitia wizara za serikali ya kitaifa.
The main big elephant in the room is the Thwake Dam. And from what I understand, there are components that are supposed to support the optimal use when the project is completed. And I think that's where phases 2, 3, and 4 come in. But I also understand also even within the ongoing phases that there are counterpart funding. I am trying to ask the government is how can we at least complete the cycle of already started projects instead of bringing on new ones.
As we are all aware, the rivers in Nairobi are highly polluted, and there's a program that the government came up with called the Nairobi Rivers Basin Rehabilitation and Restoration Program.
Since the bulk of Makueni residents, up to 78% are agriculture dependent. So you can see how the water is useful to us. So that when you sit to negotiate at whatever point you will be negotiating, and I hope you can help us with phase 1 and phase 2, or even phase 3, it is going to be a game changer. I was telling you that we are privileged to have that dam, the river, the railway, and the highway.
Tutupie jicho mazingira ambapo baadhi ya wakulima katika kaunti ya Kiambu wameibua wasiwasi kuhusu viwanda vya kibinafsi vinavyovuruga mtiririko wa maji ya mto Mukuyu. Wakulima hao wanadai kuwa hatua ya kutatiza mtiririko huo wa maji imesababisha uhaba wa maji katika nyanda za chini na sasa wameitaka serikali kuingilia kati.
Wakulima walioko karibu na mto Mukuyu eneo la Ruiru kaunti ya Kiambu wanalalamika kuhusu kile wanachodai ni tabia ya baadhi ya watu fulani wanaosababisha uhaba wa maji kwa manufaa yao wenyewe. Wakulima hao wanavishtumu viwanda ambavyo vimekatiza maji, jambo ambalo limeathiri shughuli zao za kilimo.
Hii si mto ya kuisha kawa hivi hivi, ingekuwa imebaki hata kidogo ina flow 24 hours inatoshea sisi wakulima. Lakini wakati kama huu wa kiangazi hawawezi wachilia angalau hata kidogo wiki moja itufikie.
Sasa wakati huu kuna kiangazi. Kuna makampuni mengine hapa inakuza kahawa na ni kampuni moja tu hiyo ndio inaweza laumu. Maji ni kidogo, lakini hiyo kidogo badala tu tukubali tushie na hawa, wao wanajifungia maji.
Sasa wakulima hawa wanaitaka serikali kuingilia kati, kwani wanahofia huenda suala hilo likasababisha uhaba wa chakula.
Ukiteremka hapa mita 20 kumekauka, hata ng'ombe haiwezi pata maji. Ndio ninauliza serikali ichukulie jukumu kwanza ya hii kaunti, itembee kwa mito, mito iwachiliwe kule imefungiwa.
Kwingineko, wanamazingira wamezitaka serikali za kaunti kuunga mkono makundi ya vijana na jamii katika shughuli ya upanzi wa miti.
Kila mtu, stakeholder wote hapa tumesema tutajitolea and we shall plant trees and maintain them so that after a certain period of time these trees will act as water catchment areas.
Wakizungumza wakati wa upanzi wa miti katika eneo la Kayole jijini Nairobi, wanamazingira hao waliwahimiza wakazi kupanda miti kama njia ya kukabiliana na kiangazi.
Malengo yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kurudisha hadhi ya nchi au hadhi ya ulimwengu kwa kuweza kuirejesha miti.
Tutaungana na hizi vikundi tuone vile tutawasaidia, vile tutawasupport kwa kutafuta mbegu na kuweza kupanda na kuwasupport vile tutaweza.
Athari za ukame zinaendelea kudhihirika miongoni mwa wavuvi huku mito inayosambaza maji kwa vidimbwi vya kufugia samaki ikikauka. Nduta Mukami na taarifa kamili.
Athari za ukame kwa uzalishaji chakula na lishe bora zimekuwa zikidhihirika kila uchao, huku watu zaidi ya milioni 4 wakumbwa na baa la njaa. Kunyauka kwa mimea na mavuno duni kumewachochea viongozi kutoa ombi la chakula cha msaada ili kuokoa maisha ya Wakenya. Visa vya samaki wanaofugwa katika vidimbwi kuangamia kutokana na uhaba wa maji vimenakiliwa. Baadhi ya wakulima wamesitisha shughuli za kilimo wakisubiri kwa matumaini msimu wa mvua ya masika.
Mbeleni watu wakuwa wanapanda miti na forest wataungana pamoja, watu waanze kupanda miti, ndio sasa mito yetu iwe na maji ya kutosha. Hiyo ingine watafunza watu vile watakuwa na tengeneza wa kuweka kwa hiyo visima, vile wataweza kuweka samaki. Kwa hiyo naona hakuna mambo kama hiyo itafanyika.
Kuzorota kwa uzalishaji wa samaki katika vidimbwi pamoja na uchafuzi wa maji kumeathiri viumbe wa majini.
We are having a campaign in relation with a stoppage of pollution, the plastic pollution. There is so much pollution, and when there's so much pollution, even the production of fisheries, even the issues we are talking about, how do we even make our people from bottom up in relation with also matters of developing themselves in the small issues they do in businesses, it will still affect them.
Na kutokana na hayo, wadau wamesema kamati ya bunge kuhusu mabadiliko ya tabia nchi itabuniwa kutekeleza mikakati ya kutafuta suluhu kwa suala hilo.
Priority will be also to partner with all this team in relation with the blue economy to make sure that whatever comes on matters of legislation that we pursue it.
Nduta Mukami, Kurunzi Mashinani.
Katika makala yetu Ifahamu China ni kwamba kuhusu vikosi vya uokoaji vya Uchina vimetumwa nchini Uturuki na Syria baada ya nchi hizo kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi hivi majuzi. Tizama.
Vikosi vya uokoaji vya China vilivyotumwa katika eneo lililokumbwa na tetemeko la ardhi nchini Uturuki vimesema vimewatoa watu 6 walionusurika na kuopoa miili ya waathiriwa 11 kutoka kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka kufuatia matetemeko makubwa ya ardhi yaliyotokea juma lililopita kusini mwa Uturuki na kaskazini mwa Syria. Vikosi vya uokoaji vilisema hadi kufikia Jumatano asubuhi walikuwa wamepekua na kutathmini hali ya majengo 82 katika mkoa huo. Siku ya Jumanne, timu za uokoaji za China zilituma vikundi vitatu vya waokoaji 40 na mbwa wawili wa kunusa kufanya kazi za dharura katika mji wa Antakya, mkoa wa Hatay nchini Uturuki. Waokoaji hao wa China, wakiwemo wafanyakazi wa mkoa wa utawala maalum wa Hong Kong, walifanya kazi pamoja na timu za uokoaji za eneo hilo kutafuta na kutathmini hali ya majengo 12 na kupata miili ya waathiriwa watatu. China imetuma timu ya uokoaji ya watu 82 huku nalo eneo la utawala maalum la Hong Kong likituma waokoaji 59 wakiwemo wa kikosi chake cha utafutaji na uokoaji mijini kuungana na juhudi za kutoa misaada ya tetemeko la ardhi, huku vikosi 17 vya misaada ya kiraia vya China vikituma zaidi ya watu 400 kusaidia katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko.
Aidha, ndege tatu za mizigo za China zilizobeba misaada kwa Uturuki tayari zimewasili wiki hii mjini Istanbul ikitokea uwanja wa ndege wa Pudong mjini Shanghai. Misaada hiyo ya tani 31 ni pamoja na mahema ya pamba, mashine za matibabu za electrocardiograph, ultrasound, magari ya usafiri wa matibabu, vitanda vya hospitali na mashine za ganzi. Vifaa hivyo vinasafirishwa hadi maeneo yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi kuongezea misaada ya awali ambayo ni mablangeti 40,000, seti 1,000 za mahema ya pamba na vifaa vingine vya matibabu. Wakati huo huo, wafanyabiashara wa China nchini Uturuki wamekuwa wakisaidia waathiriwa wa tetemeko la ardhi na kutoa misaada. Mkuu wa tawi la shirika la uhandisi la Tianchen la China, Chou Yangchuan, anasema wataendelea kusaidia juhudi za uokoaji hadi siku ya mwisho, kwani wao pia ni jamii ya Waturuki.
We will support, provide enough food to our Chinese rescue workers.
Wachina zaidi ya 800 ambao wanafanya kazi za kudumu nchini Uturuki wameshiriki katika kazi hizi za uokoaji pamoja na watu wa Uturuki, na karibu 200 wanaingia katika eneo lililoathirika zaidi.
Also, Chinese donation, and we donate food and clothes and tent, and also we participate donation of blood to local
Pia tunatoa chakula cha kutosha kwa watu wanaosaidia kazi za uokoaji.
coastline.
Tunatoa michango ya Wachina na tunachangia chakula, nguo na mahema, na pia tulishiriki katika uchangiaji wa damu kwenye ukanda wa pwani wa eneo hilo.
So that we will make all our contributions because Turkey is our second hometown. So we are still continuing, and now the most important task is to save living lives from the debris of these regions.
Kazi muhimu zaidi ni kuokoa maisha.
Mtazamaji, zimekatika 30 baada ya saa 10. Niseme shukran sana kwa kusalia nasi. Zimekuwa taarifa za Kurunzi Mashinani. Mimi ni Zainab Said. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Byron Abuli. Hapo saa 1 kamili taarifa hizi na nyingine nyingi zitakukujia kwa kina, kwa hivyo usikose. Lakini kwa hivi sasa vipindi bado vinaendelea, kwa hivyo usiende mbali. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia, masalam.